I'm falling low. And what she said, my mama, it's too early for you to fall in love. I was
Msanii wa East Africa kutokea Konde Music anaitwa Harmonize ameamuka na habari njema baada ya wimbo yake kuweza kucheza kwenye radio station kubwa kule Marekani ambayo inajulikana kama Power 105. Na wa Power 105 wameweza kucheza wimbo ya Single Again ya Harmonize ambayo iliweza kufanya vizuri kipindi ambaye aliweza kuitoa miaka 2 iliyopita na ikaenea kote na ikaenda kitaifa. So hiyo wimbo mpaka sasa hivi iko na more than 40 million views pale YouTube 2 years ago. Baadaye akakuja akatoa remix yake akiwa amemshirikisha Ruger ambayo iko na more than 9 million views on YouTube. So hii kituo ya Power 5 ni kituo ambayo imejulikana sana pale Marekani na imekuwa ni kituo ambayo iko pale New York City na iko na ni media station ambayo imebeba vituo vingi zaidi ya 800 kule iHeart Media na kadhalika, na imejulikana zaidi kwa kuweza kupeperusha R&B, hip hop na nyimbo zingine ambazo zinafanya vizuri sana pale Afrika na nchi zingine. In short ni TV station ya kidunia na watu wengi wameifuatilia vipindi vizuri sana kama zile Breakfast Club ambayo inasikizwa pale sana duniani. Watu wengi wangu wanaifuatilia mostly YouTube na pia wanaifuatilia kwa hiyo TV station ikiwa inaendelea. Kwenye Instagram pia wanakuanga na followers wengi sana na wako na kipindi pia pale inaitwa Breakfast Club pia the same hapo Instagram, ambayo wasanii wengi wanaendanga pale interview, na wakienda interview wanaweza kupenya. Msanii kama Diamond Platnumz aliwahi enda kwenye hiyo interview pale, akafanya interview pale na ndiye akaongelea kuhusu mambo na DNA na watoto wake, na akasema kwamba watoto wake si wote ambao ni wake real. Okay, so hiyo radio station ama media station ni mlango kubwa sana ya soko ya muziki pale Marekani ambayo imewatoa wasanii wengi kama kina Drake. Hata kutoka hapa Afrika iliwahi ifanya Wizkid aweze kujulikana kule Marekani, msanii kama Tiwa Savage, msanii kama Rihanna na wasanii wengine ambao nyimbo zao zinafanya vizuri kutokea Afrika pamoja na dunia kote. So hiki Harmonize wimbo yake kuweza kucheza kwenye TV station yao ya Power 5 ni ana advantage kwake Harmonize, na inaweza mfungulia soko ya Marekani na kumfanya pengine aanze kusikizwa kule Marekani na watu wengi kama Diamond Platnumz, ama ikienda hivi hivi labda impatie kolabo kutoka Marekani, na akicheza vizuri kwenye hiyo kolabo iweze kumtambulisha kama msanii kule Marekani na aanze kupiga show zake na maisha yake yataanza kunenepa kule Marekani. In short, fan base wake wataanza kuincrease pale. Sijui maoni yako ni yapi kuhusu wimbo ya Harmonize kuweza kucheza kwa Power 5 kutoka Marekani? Unaweza kuniachia kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.